Leo tumeshuhudia tukio kubwa sana hapa makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo, na wao wamekuja na tathmini ama uchambuzi wa kina jadidi kabisa baada ya bajeti ya serikali 2024/25 kutangazwa pale jijini Dodoma ndani ya bunge na waziri wa fedha Mwigulu Nchemba. Tunaye waziri mkuu kivuli ambaye leo alitupa somo kubwa sana na namna ambavyo alikuwa anaiona bajeti yetu. Kiongozi, awali ya yote nitafurahi Watanzania wakikusikia jina lako na nafasi yako, lakini pili nataka utuambie Watanzania, uambie pia wanachama wa ACT Wazalendo dunia nzima, kwa bajeti iliyopita unaona wapi mwaka mmoja ujao kwa Watanzania wote, hususan Watanzania ambao wanaishi kwenye kundi la chini kabisa kiuchumi? Karibu sana, karibu mno.
Asante, ninaitwa Isihaka Mchinjita, Waziri Mkuu Kivuli ACT Wazalendo. Kama ambavyo tumefanya uchambuzi wa bajeti, tunaiona kuwa baada ya bajeti kuanza kutekelezwa mwezi Julai, hali ya maisha ya Watanzania ikizidi kuwa ngumu, hasa Watanzania wale wa chini. Hii ni kwa sababu sehemu kubwa ya bajeti ambayo imewasilishwa na Waziri wa Fedha haiendi kujibu masuala ya msingi yanayogusa Watanzania, haiendi kutatua changamoto za ugumu wa maisha yao. Sio bajeti ambayo inakwenda kusema inafanya nini kwa mkulima. Bado mkulima hakuna namna inamsaidia. Amepewa sehemu ndogo sana ya fedha kwenye uwekezaji wa kilimo. Lakini pia haikuleta mbadala mzuri kwenye matatizo ambayo yanagusa Tanzania. Kwa mfano swala la afya ambalo nchini tuna shida kubwa sana watu kushindwa kumudu gharama za matibabu, lakini tuna shida ya vituo vyetu vya afya kuwa na madawa, tuna shida ya vituo vyetu vya afya kuwa na vifaa tiba vya kutosha. Kwa hiyo ni bajeti ambayo haijaenda kufanya uwekezaji mkubwa kwenye hayo maeneo. Lakini pia tuna shida kubwa ya ajira. Tuna vijana zaidi, takwimu zinaonyesha kila mwaka tuna vijana milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira. Vyuo vikuu vyetu vinazalisha na vyuo vya kati vijana wengi sana. Lakini ajira rasmi zinazotoka ni 70,000 tu kwa mwaka. Na ukiangalia kwa mfano bajeti hii, ajira ambazo zimetajwa rasmi ni ajira 13,000 za sekta ya afya. Ajira ambayo ni ndogo sana kuliko mahitaji yaliyopo. Tuna shida ya zaidi ya tuna wahudumu wa sekta ya afya 127,000, wakati mahitaji yetu ni karibu 336,000. Wakati sasa kwa hiyo tuna upungufu mkubwa sana kwenye hilo eneo, lakini tunakwenda kuajiri. Hakutajwa kabisa tutakwenda kuajiri walimu wangapi. Na tuna shida ya walimu 279,000 nchini, na bajeti haisemi inakwenda kuajiri walimu wangapi. Tunao vijana ambao wamesomea masuala ya ualimu zaidi ya 150,000 wako mtaani, lakini bajeti haisemi kama wanakwenda kuajiriwa. Watu ambao wamesoma, vijana ambao wamesoma kwenye sekta ya afya zaidi ya 50,000 wako mtaani. Bajeti inataja kuwa itakwenda kuwachukua vijana 13,000 kwenda kuingia kwenye masomo. Kwa hiyo ni bajeti ambayo haitotatua changamoto za msingi ambazo zinawakabili wananchi. Na kwa hiyo tunakwenda kushuhudia maisha magumu. Lakini tunaona bodaboda zimeongezewa kodi, sasa watakiwa kulipa shilingi 65,000 kwa mwaka, bajaji wanatakiwa walipe 150,000 kwa mwaka, taxi wanatakiwa walipe 165,000. Tena taxi zenyewe ni hizi za mtaani, taxi zinazotumia mtandao zile kama Uber, Bolt wanatakiwa walipe 350,000 kwa mwaka. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo yanakwenda kuzidisha hali ngumu ya maisha ya Watanzania wa kawaida. Tumeona wachimbaji wadogo wameongezewa kodi ya 2%. Kwa hiyo haya ni haya, na ndiko ambapo Watanzania wengi wapo. Watanzania wengi hawapo kwenye ajira rasmi, wapo kwenye haya maeneo ambayo of course yameongezewa kodi, na kwa hiyo hakuna utatuzi wa msingi wa changamoto ambazo wananchi wanakabiliana nazo. Asilimia 67 ya Watanzania ni wakulima na wanategemea kilimo. Kilimo kinachangia asilimia 26 ya pato la taifa, lakini bajeti haisemi inakwenda kufanya nini kwenye kilimo. Tumeona ripoti ya hali ya uchumi inaonyesha namna ambavyo kilimo kimeshuka. Mauzo yetu yameshuka, mauzo yetu ya nje kwenye korosho yameshuka kwa zaidi ya asilimia 16, mauzo yetu kwenye pamba yameshuka kwa asilimia zaidi ya 20. Kwa hiyo haya yote ni changamoto ambazo zipo ambazo bajeti ilipaswa kuzitolea majawabu. Lakini bahati mbaya sana bajeti ile ukiisoma haitoi hayo majawabu. Kikubwa unachokiona kwenye bajeti, tuna mzigo mkubwa wa madeni. Bajeti inatutaka tukakusanye fedha na baada ya hapo tukalipe karibu trilioni 15. Na tunakusanya trilioni 29, Au trilioni 34 kwa makusanyo yote, kwa maana ile ya TRA 29 na makusanyo yasiyokuwa ya kodi yanafika trilioni 34. Lakini kati ya fedha hizo trilioni 15 inabidi tukalipe deni. Kwa sisi tunajikuta kwamba tumebakiwa kama na trilioni 19 tu, na wakati mahitaji yetu ni makubwa. Hizo trilioni 19, trilioni 18 ni mishahara na matumizi yale ya kawaida ya serikali. Kwa hiyo hauoni namna ambavyo serikali inakwenda kutatua matatizo ya msingi baada ya bajeti hii. Kwa bado tunaona hali ya maisha ya wananchi yanazidi kuwa magumu, inflation itakuwa kubwa kwa sababu bado serikali imeshindwa kuja na majawabu ya namna gani tutaongeza fedha za kigeni nchini, namna gani thamani ya shilingi tutahami thamani ya shilingi, sababu thamani ya shilingi kadiri inavyoshuka, maana sisi tunaagiza bidhaa nyingi kutoka nje na bidhaa hizi tunatumia dola. Kwa hiyo tunaagiza sasa kwa thamani kwa fedha kwa dola, tunakuja kuzileta hapa kuuza kwa shilingi, shilingi imeshuka, kwa unaziuza kwa pesa kubwa ili kutafuta fedha ambazo zitakuwezesha kuzibadilisha upate dola ukanunue tena nje. Kwa inflation rate bidhaa nyingi zitakuwa zinaendelea kuwa za ghali, gharama ni kubwa, na maisha kwa kweli yatakuwa yanaendelea kuonekana kuwa ni magumu hata baada ya bajeti hii mpya kuanza kutumika mwezi Julai mwaka huu.
Bila shaka Mtanzania wa kawaida ameelewa lugha rafiki, umezungumza kwa lugha ambayo kila mtu anaweza kuielewa.
Naam. Ndio.
ACT Wazalendo, Waziri Mkuu Kivuli, kwenu unafikiri maeneo gani serikali wangewasikilizeni au wangewekea mkazo tusingekuwa na bajeti ya namna hii?
Ndio. Yeah. Asante sana. Yako maeneo ambayo tumeyaainisha. Kwa mfano, sisi sasa hivi tunajenga reli na tuna fedha zetu nyingi sana za tunazokopa kutoka nje tunazipeleka kwenye miradi mikubwa kama mradi wa ujenzi wa reli. Kwa hiyo tunatumia chuma na sasa hivi tunatumia karibu dola bilioni 1.1 fedha za kigeni kununua chuma nje. Lakini sisi tuna Liganga, tuna chuma. Sasa kama tu mradi wa Liganga ungeweza kuanza kufanya kazi, maana yake kwanza tungekuwa tunazalisha chuma sisi na tungekuwa tunauza, kwa sababu sasa hivi miradi ya kutumia chuma ya ujenzi wa reli Afrika ni mingi sana inafanyika. Rwanda wanajenga reli na mataifa mengi yanajenga. Kwa hiyo sisi tungekuwa tunazalisha chuma tunauza. Kwa hiyo tungekuwa tunaingiza fedha nyingi. Kwa vyote vile, kwanza thamani ya shilingi ingepanda kwa sababu tungekuwa tunatumia, watu wananunua zaidi kwetu kuliko vile tunavyotegemea kutoka nje. Na hii inflation kwa maana ya kupanda kwa bidhaa kungeshuka. Na kwa hiyo watu wangeanza kuona kuwa wanaweza kupata bati kwa bei ya nafuu na wangeweza kujenga. Watu wangeweza kuona kuwa wanaweza kununua mafuta ya kula kwa bei ya nafuu, sababu mafuta yetu mengi sana tunaagiza kutoka nje. Kwa tungekuwa thamani ya shilingi iko stable, basi bei ya mafuta ingekuwa ni bei ya kawaida. Kwa hiyo mkate usingekuwa na bei kubwa na wananchi wangeishi maisha ya kawaida. Lakini pia pembejeo za kilimo. Eneo kwa tuna mradi kwa mfano wa Liganga, lakini pia kwa mfano kuna mradi wa LNG Lindi, mradi wa kuchakata gesi kuwa kimiminika Lindi. Mradi ule ungeanza tu, ungekuwa umeanza. Serikali imekuwa ikipiga danadana kwa muda mrefu sana. Waziri Makamba alifanya kazi, wakafika mahala ikawa wanataka kwenda kusign host government agreement. Walipobadilisha tu waziri alipokuja Biteko, wakaanza mjadala upya na kiasi cha watu wengine kutishia kujitoa. Na maana yake ni wataalamu wa serikali ni wale wale, waziri sio mtaalamu wa sheria, wataalamu wanaomshauri waziri ni wale wale. Unajiuliza inakuwaje waziri anapokuja tu mpya mnafanya renegotiation ambayo inawarudisha kuwa kana kwamba mnataka kujadili upya juu ya huo mradi. Matokeo yake mradi haujaanza. Mradi ule ungeanza tu ungekuwa unatuingizia fedha nyingi sana nchini, kwa sababu ni mradi wa fedha nyingi sana, ni karibu nusu ya mapato yetu ya taifa ndio mradi, kwa sababu ni mradi wa karibu trilioni 90, ambapo ujenzi wake tu ungeingiza zaidi ya trilioni 3 fedha za kutoka nje. Kwa at least flow ya fedha nchini ingekuwa inaonekana kuwa kubwa. Kwa hiyo ni eneo ambalo lingeweza kuleta nafuu. Lakini ukiachilia mbali masuala ya miradi, yani kuna kilimo. Zaidi ya asilimia 67 ya Watanzania ni wakulima. Kwa serikali kama inataka kusaidia nchi hii kuitoa kwenye umaskini, maisha yawe ya nafuu, ni lazima uwekezaji ufanyike mkubwa kwenye masuala ya kilimo. Nchi za SADC zilikubaliana bajeti ya kilimo isiwe chini ya asilimia 10. Yaani kama tunataka kuendeleza nchi za jumuiya ya ukanda wa uchumi wa SADC, ilikuwa at least kwenye kilimo bajeti yetu iwe ni asilimia 10. Ukitizama tulichokitenga kwenye bajeti sasa hivi ni asilimia 3.
No, asilimia, no, ni asilimia 1.3, yani hatufiki hata asilimia 2, na hiyo ndio tunawapelekea asilimia 67 ya Watanzania. Kwa hiyo maisha hayawezi kuwa nafuu kwa sababu asilimia 67 ya Watanzania wanategemea kilimo. Bajeti inakwenda kufacilitate, kuwezesha kilimo kwa asilimia moja nukta, hatufiki hata asilimia 2 ya kile ambacho wanaweza kuwapelekea wakulima. Kwa asilimia hii 67, unapokuwa haufanyi investment ya asilimia 67, kilimo hakiwezi kukua. Na ndio maana ripoti ya hali ya uchumi inaonyesha kuwa kilimo kimekuwa kwa asilimia 4 mpaka sasa kimekuwa kwa asilimia 4.2. Sasa kama kinakuwa kwa asilimia 4.2 hakiwezi kuwa, kinategemewa na watu asilimia 67. Matokeo yake tunakuwa kwenye nini? Tunakuwa kwenye madini ambako sote tunajua kwamba ni sekta ambayo inagusa watu wachache. Tunakuwa kwenye maeneo ambayo hayagusi watu wengi. Kwa kilimo kingefanyiwa kazi, kingeweza kubadilisha sura na hali ya maisha katika nchi yetu. Eneo kubwa la Tanzania yani linategemea swala la kilimo. Kwa hiyo kilimo kama kingepewa kipaumbele, hali ingeweza kuwa nzuri. Sasa leo tunapozungumza tuna shida kwenye kilimo, pembejeo hakuna. Leo tunazungumza sasa hivi ni kwa mfano wakulima wa kusini wa korosho, sasa hivi wana shida kubwa sana, hawajapata pembejeo. Yaani pembejeo walisema zitagawanywa kwa hizo za ruzuku, serikali itapeleka, lakini wakulima wengi wanalalamika hawajapata hizo pembejeo. Matokeo yake wanatakiwa ili wavune korosho, kwa sababu wengi ni wakulima wa korosho, wanatakiwa waingie dukani wakanunue. Na hawakujiandaa na hilo kwa sababu serikali ilisema itazitoa. Kitakachotokea ni nini? Watashindwa kupata pembejeo, hawato nini? Kilimo baada ya korosho zitapungua uzalishaji. Uzalishaji ukipungua hakuna fedha watakayoipata. Kwa wakati tunakwenda kuangalia mwaka huu korosho zimeshuka, mwakani tunategemea zitashuka zaidi kwa sababu wakulima hawana pembejeo na bajeti hii haiendi kutoa suluhisho kwenye hilo eneo.
Nataka tusikie kwenye hili. Tunaona sasa hivi sakata kubwa bungeni ni swala la Waziri Bashe, waziri tunazungumza mambo ya kilimo hapa.
Ndio.
Lakini pia tunamuona Mheshimiwa Mpina mara huku hivi mara vile kwenye sakata la uagizaji wa sukari. Tenda ilikuwaje na mambo mengine mengi sana.
Ndio.
Kwa wewe ulifuatilia lile, kwako, maoni yako ni yapi?
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba kumekuwa na tatizo la sera zetu kwenye masuala ya sukari. Kwa sababu tatizo la sukari ni la muda mrefu na limesha gharimu mawaziri wengi. Mbilinyi, Simon Mbilinyi aliwahi kutoka kwenye waziri kwenye hiyo, Idi Simba alikuwa waziri wetu wa fedha, alipata kashfa kwenye masuala ya sukari, na sasa tunaona hiki kinachoendelea kati ya Mpina na Waziri Bashe. Kwa kwanza kumekuwa na mwanya unaotumika na serikali. Yaani ukitizama yale ambayo yanaendelea utabaini kwamba kuna shida ya namna tunavyoshughulikia swala la sukari. Tunajua kiwango cha sukari ambacho hatuzalishi. Yaani tunajua mahitaji yetu ya sukari ni karibu tani 548,000. Sisi tunazalisha tani 300,000 na kama 30,000. Kwa hiyo tuna zaidi ya tani 200,000 za sukari ambazo ni mahitaji yetu kila mwaka tunajua. Sasa nani anaagiza hiyo sukari kutoka nje? Hapa ndio eneo ambalo kumekuwa na danadana. Na anachokisema Mpina kina akisi ukweli wa namna ambavyo swala la sukari limeendelea kuwa ni mwanya wa kupata fedha kwa viongozi wa serikali pamoja na wafanyabiashara ambao wanaweza kuzungumza vizuri na viongozi. Kwa sababu mara zote vibali vya sukari vikiwa vinataka kutolewa, huo ni wakati wa watu kupiga miguu kwenda kwenye wizara za fedha, wizara za kilimo, wale wanaohusika, ili wapate hivyo vibali wakauze. Yaani wakauze, na imekuwa ni jambo la kawaida kabisa, watu wanapata vibali, wengine hawana uwezo wa kuagiza. Lakini naaminika kwamba ukipata kibali cha sukari basi wewe ni tajiri. Utakwenda kwa tajiri yeyote, unaenda kuzungumza naye, atakwenda kununua sukari na atakupatia chochote. Kwa sababu ukweli ni kwamba sukari yetu sisi hapa nchini bei yake ni kubwa kuliko sukari ya nje. Kwa hiyo na kwa ukubwa, utofauti mkubwa sana. Yaani ni kwa zaidi ya asilimia, yani chini ya nusu ya bei ya sukari. Kwa hiyo faida ni kubwa, ni kubwa ukiagiza sukari kutoka nje. Sasa kinachotokea ni nini? Mara zote hii sugar gap imekuwa ikitumika kama chanzo cha fedha. Kwa mawaziri wanahusika, kama nilivyosema, imewagharimu mawaziri kadhaa huko nyuma na wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo tunalo tatizo la msingi ambalo linatakiwa lishughulikiwe. Na ndio maana ACT Wazalendo tumependekeza kuwa Mosi, ni lazima tutafute suluhisho la kuwa na sukari ya uhakika hapa nchini. Yaani tuzalishe sukari kwa sababu sisi tuna ardhi inayotosha kuzalisha sukari, sio tu ya kutosha hapa nchini, lakini pia na kuuza nje ya nchi. Kwa unaona hakuna uwekezaji mkubwa unaofanywa kwenye hilo eneo, badala yake watu wamekuwa wakisubiri kila baada ya muda fulani kutafuta namna ya kwenda mbele. Wakati fulani kulitolewa ushauri kuwa viwanda vya sukari ndio vipewe vibali vya kwenda kuagiza sukari kama ambavyo Mpina anajaribu kueleza. Sasa sera yetu iliyokuwepo ni hiyo, lakini hii ilikuwa na impact gani? Kwamba viwanda badala ya kustruggle kuzalisha sukari, viwanda vikageuka kuwa ni magodown ya sukari, kwa sababu ukichukua sukari kutoka nje ukaileta hapa nchini unapata faida kubwa zaidi kuliko ukizalisha wewe mwenyewe. Kwa hiyo ikawa imetuletea shida, na baada ya hapo ndio hiki ambacho kinaendelea. ACT Wazalendo tunasisitiza kuwa ni lazima tuwe na sera zitakazotuhakikishia sisi wenyewe tunazalisha sukari kwa kiwango cha kutosha, kwa sababu hilo linawezekana.
Haya ni mazungumzo pamoja na Waziri Mkuu Kivuli kutoka chama cha ACT Wazalendo, muite Isiaka Rashid Mchinjita. Na ametupatia elimu na mawazo kwenye mambo kadhaa ambayo yanagusa taifa, hasa kwenye eneo la budget, maanake uchumi, jamii, utamaduni na kila kitu. Lakini pia amemaliza mazungumzo yetu kwa kugusia swala ama sakata linaloendelea pale katika bunge letu ikimhusisha waziri wetu Mzee Bashe pamoja na Mpina. Asante kwa mazungumzo.
Asante sana. Nakushukuru sana.
Naomba.